Very good intervention.
Lugari MP Nabii Nabwera has lauded National Assembly Speaker Moses Wetangula for the bill to revert the Teacher Service Commission under the Ministry of Education. The MP, who was vocal in the National Assembly earlier this week regarding the President William Ruto-led education reforms, spoke in his constituency, adding that the bill must be subjected to amendments afresh before its passage.
Hapo nyuma tumekuwa tukisisitiza tusomeshe watoto wasichana, tusomeshe watoto wasichana. Kusema kweli tumesomesha watoto wasichana kwa wingi. Wakati huu ukienda shuleni utapata wasichana ndio wengi. Tumewacha wapi vijana wetu? Wazazi na waomba tuweze kushika watoto wavulana. Watoto wetu wavulana wameanza kupotea. Tuwashike, tuwasomeshe, tuwape maelimu. Elimu ndio kitu peke yake itawasaidia, kwa sababu ukisomesha sisi wasichana peke yetu, tumesoma, tumepata degrees. Si tunahitaji kurudi kwa hao wavulana watuoe?
Ikiwa Ministry of Education capitation mwaka inaisha, wametuletea asilimia 58 instead of 100. Wanataka warudishie walimu wafanye nini nao? Ndio sababu nilipinga, na nataka kushukuru Spika kwa kupinga na kusema hayo mapendekezo yaangaliwe upya. On this one, we cannot change the constitution of Kenya through the back door. People died for the 2010 constitution. We slept in trenches. Educational reforms cannot reverse the gains we have made in education. It can only better to a new height.